Katikati ya janga la HIV na UKIMWI katika miaka ya 2000, mfumo wa huduma za afya wa Eswatini ulielemewa. Kulingana na takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la UKIMWI UNAIDS na shirika la afya duniani WHO, huku asilimia 25 ya watu wazima walikuwa wameambukizwa na walikuwa na fursa chache ya matibabu, likiwa janga kubwa la kiafya nchini humo. Baada ya kuona umuhimu wa kuwa na huduma za afya kwenye maeneo ya vijijini ya Eswatini, Echo na Harry VanderWal kutoka Ohio nchini Marekani walianzisha The Luke Commission au TLC. Ikifadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia mpango wa rais kuhusu UKIMWI, PEPFAR, shirika la kimataifa la maendeleo la Marekani USAID, pamoja na shirika la Free Wheelchair Mission, TLC linatoa huduma za bure za afya kwa zaidi ya watu 300,000 maskini pamoja na wagonjwa wasio na uwezo kila mwaka, huku likibadili maisha ya watu kwenye jamii za watu maskini huko Eswatini. Sibusiso Lofe ni miongoni mwa watu wengi waliobadilishiwa maisha na TLC. Kwa miaka mingi aliathiriwa na maumivu sugu ya nyonga ambayo yalimzuia kutembea kama alivyokuwa akifanya na kuingilia maisha yake.
I've been referring the life that I used to live.
Nimekuwa nikizungumzia maisha niliyoishi.
I've been seeing my friends elevating,
Nilishuhudia maisha ya wenzangu yakiimarika wakati nikijihisi kama niliachwa nyuma.
in life they're progressing.
Nilifurahi sana kupokea simu kutoka TLC. Wakanieleza walikuwa na suluhisho la tatizo langu la kiungo cha nyonga.
And I felt left behind.
Ni upasuaji wenye gharama ya juu.
I was very excited to get a call from TLC that, you know what, we've got a solution for your problem.
Nilifurahi sana nilipogundua kuwa sihitaji kulipia hata senti moja.
Doing hip replacement, it's a very expensive surgery. Knowing that I wouldn't pay even a cent.
Hadithi ya Sibusiso ni moja tu kati ya maelfu ya watu ambao maisha yao yameguzwa na TLC. Kulingana na taasisi ya kitaifa ya afya NIH, mfumo wa afya wa Eswatini unakumbwa na changamoto nyingi wakati kukiwa na uhaba wa madaktari na wauguzi, hali inayoacha watu wengi kubaki bila huduma za afya. Lakini kwa wagonjwa watu wazima kama Gabriel Shiba mwenye umri wa juu na ambao wanafika kwenye kituo cha TLC, wanawasili kwa matumaini ya kupata huduma bora na za bure za kiafya.
You go to other hospital, they'll tell you, we are still calling a doctor. Let's wait.
Ukienda hospitali wanachokuambia ni kuwa tunamwita daktari, endelea kusubiri.
We've lost lives here.
Tumepoteza maisha watu wengi hapa, lakini hapa tuna daktari kila siku.
But here there's a doctor every day.
Wakati mwingine unatokwa na machozi unapoona watu wakioshwa kwa maji moto nyakati za asubuhi.
You can even cry sometimes
Mama yangu na mke wangu ndio watu wa mwisho kuwahi kuniosha.
where you found being washed, being washed.
Wakati wakiwasili huku janga la HIV likiwa limeenea sana Eswatini mwaka 2004, VanderWal alijionea mwenyewe pengo kubwa la huduma za afya lililokuwepo miongoni mwa jamii za vijijini. Licha ya kukabiliwa na changamoto zilizojulikana, walijitahidi kuzielewa changamoto hizo na magumu ya huduma za afya vijijini, pia kubuni njia za kuleta afueni na masuluhisho mwafaka yanayohitajika sana. VanderWal na mwenzake, lengo lao kuu lilikuwa kuendeleza mkakati ambao ungeleta huduma yenye huruma na afya moja kwa moja kwa watu waliokuwa wametegemewa sana nchini Eswatini. Kituo cha TLC hivi sasa kinatoa huduma kwa wagonjwa wa nje, wala wa kulazwa, upasuaji wa dharura na huduma nyingine muhimu za afya kwenye chuo kinachoendelea kupanuka cha Miracle kilichoko katikati mwa Eswatini. Wakati wakianza shughuli zao za kila siku kutoka chuo hicho, timu ya TLC yenye zaidi ya wafanyakazi 700, baadhi wakiwa ni kutoka Marekani pamoja na wenyeji, hutoa huduma kwa wagonjwa kupitia zaidi ya kliniki 100 za kuhamahama kila mwaka kote nchini Eswatini.
As Westerners coming in, sometimes we think we have all the answers.
Tukiwa tumetokea mataifa ya magharibi, mara nyingi huwa tunafikiria kwamba tuna majibu.
We think that we can somehow, if we do this and this, we can fix the situation.
Tunafikiria kwamba ukifanya hivi na vile unaweza kupata suluhisho.
But our team helped us understand the situation was far more complex. And so we just sat back and listened for the first several years and just got to know the rural people, got to know the challenges that they faced, the challenge of reaching the health centers, the day-to-day challenges that they struggled with.
Hata hivyo, timu yetu ilitusaidia kuelewa kuwa tatizo lilikuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo tuliwapa nafasi na kuwasikiliza katika miaka kadhaa ya kwanza. Hapo ndipo tulielewa changamoto walizokuwa wakipitia za kufikia vituo vya afya pamoja na changamoto za siku baada ya siku.
And so with that mindset, we were able to, with our team, develop a strategy to try to reach these rural communities bring healthcare to them, not expecting them to come to us, but us to figure out how to bring healthcare to them.
Kwa muktadha huo, sisi na timu yetu tuliweza kubuni mikakati ya kufikia jamii za mashambani na kuwaletea huduma za afya.
Mfumo wa usambazaji wa TLC unahusisha kupeleka huduma za afya kwa jamii pamoja na kuanzisha mfumo wa uhakika wa utawala ambao utajumuisha upatikanaji wa vifaa vya afya, kuweka mahesabu ya vitu na usafirishaji wa vifaa kwenye maeneo tofauti kwa muda mwafaka na kwa utaratibu mzuri.
We recognized that while people may be able to board a bus and pay bus fare, and they may be able to pay the fees at the health facilities, where they were really struggling is when they had to go to the pharmacy to buy medication.
Tuligundua kwamba ndio watu huenda wana uwezo wa kupanda basi, kulipa nauli ya basi na pengine wana uwezo wa kulipa kwenye vituo vya afya, ambako kwa kweli walikuwa wakijitahidi ni pale ambapo iliwalazimu kwenda kwenye duka la kununua dawa, na hatukutaka mfumo huo uvunjike.
And we didn't want this broken link. So we worked very hard behind the scenes to develop a robust supply chain system that would ensure that all of the supply chain challenges were managed by us.
Kwa hiyo sisi tulifanya kazi kwa bidii nyuma nyuma ili kuendeleza mfumo mzuri ambao utahakikisha kwamba mfumo wa usambazaji wenye changamoto unashughulikiwa vizuri.
Kwenye ulimwengu ambao upatikanaji wa huduma za afya mara nyingi si jambo ambalo linapewa kipaumbele, Wana VanderWal ni ushahidi tosha kwamba ukarimu na werevu vinaweza kuwa dawa yenye nguvu zaidi kwa kila mmoja wetu. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.